Mimi na chochote kinachonifaidisha zaidi ya furaha. Naoga, naamka asubuhi, naingia kwenye banda la video, naangalia mpira, nafurahi na wachizi. Nikishatoka siku imeisha. Si nimefurahi bwana? Ah, ndio maana kila siku nazidi kunenepa kwa sababu gani? Nina furaha na mpira.
Labda akaja hapa dukani labda kunywa, mnapiga piga story, mimi shabiki timu fulani, wewe shabiki fulani, mwanangu mwenzangu, basi tusapotiane hivyo.
Timu yangu kiuchumi, uchumi ni nini bwana? Mimi timu yangu inanipa furaha hasa pale ninapokuwa uwanjani na wanangu, kwa sababu mimi nikiwa uwanjani na wanangu tunafurahi tu. Uona pande la mtu mwenyewe nilivyo, bonge la jibaba. Kwa mpira unanipa furaha sana.
Okay, hao ni mashabiki ambao kwa nafasi yao wamezungumza ni kwa jinsi gani wananufaika au hawanufaiki na vilabu vyao. So mimi napenda hili zogo nirudishe hapa kwa Ali pamoja na Ahmed. Ni kweli mashabiki wanavyosema kwamba hawanufaiki na vilabu vyao?
Kwani wanatakiwa kunufaika?
Ndo tujue sasa hapa. Ahmed, tuanze na wewe.
Kila mtu ana tafsiri yake ya kunufaika. Lakini msingi halisi wa mpira wa miguu ni furaha. Kwa hiyo ukipata furaha maana yake ni kwamba ndio umenufaika. Kuna bwana mmoja nimsikia yule mnene mnene yule pale anasema yeye hanufaiki chochote zaidi, anapata furaha.
Takuwa Yanga yule.
Ile furaha yeye hajaiconvert kama ni sehemu ya faida ambayo anaipata. Kwa hiyo kila mtu anafaidika. Kuna ambao wanauza jezi, ukifika uwanjani watu wanauza jezi, huyu ananufaika kwenye engo ya kiuchumi. Kwa kuna mechi, kuna watu wanauza vyakula pale nje, huyu ananufaika katika engo hiyo. Kuna wengine wanapakisha magari, ananufaika katika engo hiyo. Lakini msingi halisi wa mpira wa miguu, utakachokivuna, utakachokipata ni furaha. Ndio kitu pekee ambacho club inaweza kukuguarantee. Simba, Yanga, hata ikisema tugawe fedha ama tugawe jezi, hatuwezi kuwafikia watu wote. Lakini tukisema tumepata ushindi, tuna uhakika watu wote wamefika. Yeah.
Hapo sasa kwenye ushindi upi?
Ali, swali la tano leo tunalipaki. Twende direct kwako. Wewe unakubaliana na mashabiki Ali kwamba wananufaika au hawanufaiki?
Eti alielezea furaha kama anayo. Yeye hana hiyo furaha. Kaelezea muda mrefu, wewe unayo?
Anayo.
Anayo.
Wewe mwenye furaha tuelezee.
Mimi nafikiri bwana, yes, football ni emotional game. Unawekeza hisia zako. Na ndio maana hata ukija kuangalia kwenye club, the amount ambayo club ina invest na ambacho inakwenda kushinda ni totally different. Unakuta kuna club inasajili mchezaji zaidi hata hela ambayo main sponsor anaitoa kwenye hiyo tournament. Club inasajili mchezaji mmoja. Ziko story hapo ushasikia Al Ahly anachukua mchezaji sio bilioni 24, sio bilioni ngapi. Tukiangalia ubingwa wa Afrika it's about sasa hivi ni 6 billion. Lakini mtu anasajili mchezaji 20 billion mmoja kwenye kikosi chake. Kwa hiyo unaelewa ni game ya emotion. Watu wanawekeza kwa ajili ya furaha zao. Lakini sasa kunufaika ndio ile indirect sasa. Kwamba hawa wafanya biashara, hata sisi kwenye level labda familia, mtoto wako akawa anacheza mpira, ila anayopata inashuka, inasaidia wengi wanasoma. Kwa hiyo indirect football ina mchango mkubwa sana kwa watu mashabiki ambao wanaisupport. Lakini direct ukitaka kuifuata hivi ni emotional. Yaani shabiki kwa timu yako unachokipata pale direct ni furaha tu. Sasa hiyo ni capacity ya Yanga. Yaani ukisikia mpira unakupa furaha, mwana Yanga ni rahisi kuelewa. Yaani mpira unakupa furaha, mwana Yanga ni very simple.
There we go.
Timu nyingine ukisema mpira ni furaha, yaani ni zogo jingine mnaanzisha.
Mbona zogo jingine?
How?
Zogo juu ya zogo.
How?
Basi leo tuliishie hapo kwa sababu unachokitafuta
Ni kujiuzuru kwa watu.
Kwa kweli kwa hiyo
Tuishie hapo.
Wewe hujaguswa wewe.
inamaanisha timu zetu kama mpira tunapata faida ya furaha, basi inamaanisha timu zetu sisi watangazaji na mashabiki ambao mnatuangalia inabidi ziinvest jamani kutufurahisha, si ndio?
Maana furaha sio kitu sio cha msingi.
Umezungumza kwa hisia.
Mimi nishakwambia sina timu, shauri yako.
Haya.
Mimi nadhani sasa ni wakati mzuri sana wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa na mtaalamu kutoka CRDB. Yeye atakuja kuungana na sisi kuliendeleza hili zogo, lakini pia tutapata mchongo na yeye atatuelezea katika level ya kiuchumi, Kama tulivyokuwa tunauliza hapa. Twende mapumziko, usiondoke.
Halo. Eh? Wewe vipi tuondoke?
Sasa dada yangu, unaona foleni hii.
Naomba nikulipe kwa simu benki.
Ukisikia pipi umeshinda gari, zawadi nyingi mkwanja wa kumwaga.
Haujasaulika Swaiba, langu lako.
Asante Swaiba wangu.
Ila Swaiba wangu uwanja vipi?
Simu yako moja tu, nusu intoe roho.
Swahiba wako CRDB Bank amerudi tena na anakwambia miamala inalipa. Fanya miamala na Sim Banking ujishindie bajaji, bodaboda, mkwanja, smartphone, laptop na Nissan Dualis mpya. Piga nyota 150 nyota 03 alama ya reli au pakua Sim Banking app. Swahiba langu lako.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Jamani, leo mpaka tunaenda kulala vichwa vinauma, lakini I love this. Na hii ndo maana halisi ya Zogo. Leo tunao wasemaji wakubwa wa timu kubwa hapa Tanzania. Tuna enjoy tu, ni watu ambao hawaonekani kirahisi, lakini watu wa Zogo bwana, si vijukuu vya Mtume. Tumepata muda wao. Na sasa tumeongezeka, tunaye mtaalamu kutoka CRDB.
Ni kweli.
Karibu, vumilia, tumekuweka hapo katikati, utaumwa kichwa.
Hapa kuna moto.
Naelewa, naelewa.
Moto sio mchezo.
Karibu, ujitambulishe, wewe ni nani na unafanya nini CRDB?
Asante sana. Mimi naitwa Norbert Kabendela, ni afisa masoko ya mtandaoni kutoka hapa benki ya CRDB, na kwa muda nimekuwa nikilifuatilia hili zogo linaloendelea hapa, na kimsingi hawa ni wasemaji wawili wa klabu kubwa sana hapa Afrika.
Yes.
Hiyo ni hatuwezi kulikataa.
Ndio.
Basi ni kushukuru sana Norbert kwa sababu tumesema tuna zogo lakini pia tuna mchongo, na huu mchongo ndio unaokuja sasa hivi na unaletwa na mtu ambaye si mwingine bali ni mshikaji wetu wa nguvu, Mr.
Mr.
Mchongo.
Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, We kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Naam. Asante sana Mr. Mchongo, tunaomba uwakabidhi. Usio kakosea bahasha ndugu yangu.
Anachanganyikiwa leo.
Usio kakosea bahasha.
Jitahidi.
Usifanye hilo kosa.
Utatuanzishia zogo lingine.
Aho. Uliweka alama lakini maana hizi bahasha kazi zinafanana. Aya, asante. Basi tukae na Ahmed na Ali, mtatufungulia hizo bahasha mtuambie ndani kuna nini.
Kuna nini? Mara kaeka ya huku huku ya huku huku.
Mama we, mimi hapa naogopa.
Sasa akatoa nini jiuzuru ndo hii.
Simba card, ehe, Yanga card.
Yanga card.
Naam, naam. Hiyo ndo michongo yetu ya siku ya leo, si ndio?
Ndio.
Okay, Norbert. Tuna Simba card hapa, tuna Yanga card hapa.
Naam.
Hizi ni nini? Zinafanyaje kazi na zinaingia vipi kwenye mdahalo wetu wa kiuchumi tutakuwa tunauzungumzia?
Asante Adam. So Simba Card pamoja na Yanga Card ni miradi ambayo ni endelevu, na kama ambavyo kumekuwa kuna zogo hapa na namna gani club zetu zinaendelea kuongeza muscles za kukuza uchumi. Benki ya CRDB pamoja na hizi club tuliweza kukaa kuangalia namna gani bora ya kuengage mashabiki, na moja ya vitu ambavyo ni msingi katika kuinua uchumi wa clubs ni kuengage mashabiki kupitia Simba Card pamoja na Yanga.